Kwanza tunaye mustashari wetu, mzee wetu, mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar bin Khalid yuko hapa. Tunaye Sheikh Ali Khamis ambaye naibu kadhi mkuu na mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti. Tunaye meya wa jiji la Dar es Salaam, tunaye Sheikh Ramia. Sheikh Ramia, simama kidogo, kuna watu wengine hawakujua. Simama kidogo. Huyu ndio mtoto wa Sheikh Ramia Bagamoyo. Kidogo simama kwa sababu ya upole wako sana. Hayo mali yao Bagamoyo. Karibu mkuu wa kwanza Sheikh Ramia. Sheikh Talib Ahmad mtoto wa nyumbani hapa. Sheikh Talib Ahmad mtoto wa nyumbani. Tunaye balozi mdogo wa Komoro. Simama tu bila salamu, upungie mkono tu. Sheikh Mohamed Kosel tunaye hapa, yeye ni kadhi, naib kadhi, yuko hapa Sheikh Mohamed Kosel. Moja kwa moja Sheikh Muharram Mziwanda, na kusurprise na kusimamisha na ninakuomba, watu hivi sasa hawana heshima na viongozi, wanawatukana viongozi, hawana heshima na viongozi wao, si wa dini si wa kiserikali. Naiomba ieleze jamii iliyohudhuria hapa madhara ya kutoheshimu viongozi wa dini au kiserikali. Ujumbe wetu unasema mtume na amani, amani na mtume. Je, amani itapatikana kama adabu hakuna? Tembea huko kiasi cha dakika 7 tu, unistiri kwa muda. Simama Sheikh Muhammad. Je, amani itapatikana kama heshima na adabu kwa viongozi hakuna?
Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, inawezekana kupewa maiki hii ni mtihani kwangu baada ya kuzungumza walimu zangu, wazee wangu, napewa mimi mtoto baba yangu Sheikh Harun kasalimia kuwakilisha mashekhe wote wa mikoa, na katika aliowakilisha pia baba yangu Sheikh Shabani Juma kawakilisha, lakini pia mzee wangu mwalimu wangu Sheikh Hamis Ali Hamid. Sijajua kwa nini nimepewa mimi mdogo, ili nisiharibu hadhara, lakini mimi ni mdau wa kukataa kusema wakishasema viongozi wetu. Mimi ni mdau, sipendi kusema, lakini napata tabu. Nilimgeukia baba yangu Sheikh Ngeruko akasema sema tu, tabu kidogo. Mimi kwa sababu ndio nimeamrishwa wakati mgumu, niseme, nianze na aya 18 surati An-Naml. Nianze pale 18 surati An-Naml kuonesha utii na usikivu ni siri ya mafanikio, lakini pia ndiyo ngome na ulinzi wa kuharibikiwa. Hatta atau ala wadi namli qalat namlatu ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Kuonesha usikivu na utii ni mafanikio. Wakati binadamu wameamua kujivua gamba na tabia ya usikivu, tunazidiwa na sisimizi. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Kiongozi wa sisimizi anawaweka sawa watu wake. Enyi sisimizi, haya kila mmoja aingie kwenye tundu lake. Mkinyang'ania kubaki mlipo, isije ikatokea Suleimani na jeshi lake likawasagasaga pasina wao kujali kwamba kuna viumbe wengine wa Mungu tunawakanyaga. Sisimizi walitii, walisalimika kwa sababu ya utiifu.
Sheikh Abasi aliposimama alitutaka tumuombee dua Mheshimiwa Mufti kwa sababu ni kiongozi wetu. Anakutana na mengi kimatendo, anakutana na mengi kimaneno. Wapo watu ambao ndimi zao hazijawahi kuheshimu wakubwa, hazijawahi kuheshimu viongozi. Wao wameamua tu kilichokuwa karibu na kinywa chake atasema. Na ndiyo maana unakuta wanatokea watu tu kwa kanzu nzuri, kofia nzuri, koti nzuri, vilemba vizuri, akasema wa anna almasajida lillah. Kaenda kwenye msikiti Kingugi, Kigilagila, Buza kwa Mpalange, anasema wa anna almasajida lillah. Kumbe maneno hayo ilitakiwa akaseme Madina, wa anna almasajida lillah, aingie kwenye mihrabu akaswalishe wa anna almasajida lillah, atarudi. Au anawaonea wazee wa kwa Mpalange tu? Hebu nenda Maka akaseme hayo wa anna almasajida lillah, kama utarudi kwenu. Huku ni kukosa adabu na utiifu, tunazidiwa na sisimizi. Mwanachuoni mmoja alisema maneno, wacha ni yakoti hapa: man istakhaffa khamsatan khasira khamsa, yeyote ambaye atadharau vitu vya namna tano. Man istakhaffa khamsatan, wanafunzi wenzangu, tau tanwini hiyo sio ya taanifu. Atakayedharau vitu vya namna tano au watu wa namna tano, khasira khamsa, atafeli mambo mengine aina tano. Jambo la kwanza, man istakhaffa bil ulamai khasira dina, atakayewadharau wasomi wana wa vyuoni atapotea, atapata hasara kwenye dini yake. Vijana wengi leo wanatukana kwenye mitandao mashehe kwa mitazamo binafsi, na ndio maana vichwa havijafunguka kwa elimu, wamebaki na akili mgando tu. Kwa nini? Wamenyimwa kufungukiwa na akili, japokuwa wao wenyewe wanaona ndio wanafanikiwa, kumbe pale wazayyana lahum shaitanu a'malahum, wanaona wako sahihi, kumbe wanaharibikiwa, sababu kutukana wana wa vyuoni. Luhumul ulamai masmumatun, kwa kudogesha kudharau wanawachuoni, watu wamebaki na njia moja. Niwaamshe vijana wenzangu, tusitukane wanawachuoni. Elimu hii inahitaji baraka, inahitaji rehma, inahitaji nuru, inahitaji nafahat. Huwezi kuwa mwanawachuoni domo lako kutukana wanawachuoni na hujawa. Wa pili, waman istakhaffa bil umarai khasira dunia, atakayedharau viongozi dola yake ataporomoka, atafeli mpaka kwenye dunia yake. Na ukitazama wanaotukana tukana viongozi, inawezekana munaona wana hali nzuri ya kiuchumi, kumbe majanga yamekuwa mengi kuliko kupata kwao, kwa sababu wanatukana viongozi. Waman istakhaffa bil umarai khasira dunia. La tatu, waman istakhaffa bil aqribai khasira almawadda. Pia hapa napo, ukiwa na fedha, ukiwa na elimu, ukiwa na cheo, usidharau ndugu zako wa karibu. Innama almar'u usratu, muungwana na familia yake. Atakayedharau ndugu zake basi atakosa mapenzi. Hata likitokea jambo kwako, kwa kwanza waonekane wengi familia yako, isije kawa kwako wanajazana wa kukodi, ndugu zako hawapo, huwajali ndugu. La nne, waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe atakosa maisha matamu. Jali mkeo. Waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe, makoti haya, kanzu hizi, kofia hizi. Jamani, tujali wake zetu. Mawaidha matamu aliyosema baba yangu Sheikh Hamisi Abdul Hamidi, kama ingekuwa nyumbani kuna mbungi na lengwe hapa tusingemuelewa anasema nini mzee, lakini aya zinakuja tu kama ndugu yangu Sheikh Muhammad kusoma.
Chukua chapta ile, chukua chapta ile. Nyumbani kungetimuka pale vanga la Kizaramo kwa kina Kumbi la Moto, na msingetuambia la maana. La tano akasema, waman istakhaffa bima amarahu Allahu wa rasuluhu khasira ridha Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, atakayedharau na kutupilia mbali maelekezo aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata kasara, hawezi kupata radhi za Mungu na wala hawezi kupata radhi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Logo inasema Mtume na amani, amani na Mtume. Utiifu na usikivu, utiifu na usikivu ndiyo msingi wa amani. Kama hakuna utiifu, kama hakuna usikivu, amani hakuna. Kila mmoja aseme lake, kila mmoja afanye cha kwake, hatuwezi kufika. Nilisema siku moja, mufti anasema mabwana hivi, wewe unasema kama unalo lako fanya, lakini sio utoe amri. Mwisho niweke maneno ya Mtume Muhammad tuondoke nayo kwa hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya aliyosema maneno yaliyoshtua umma wa masahaba. Walimwambia, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in fa'usina, mbona mawaidha leo kama unatuaga unataka kufa, hebu tuusie, usituache bure. Mtume aliwaambia maneno mawili, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a. Swalini, fungeni, nendeni hija, toeni zaka, lakini mkishafanya hayo mwisho wa siku kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Mashekhe, tuweni wasikivu, tuweni watiifu. Niwaombe walimu wa madarasa wenzangu, maimamu kina Sheikh Shabani kule Mtambani, hebu kuweni wajumbe wa kwenda kutangaza amani, utiifu na usikivu. Ikiwa misikitini sisi wenye dini yetu watu wa amani tumekuwa shida, manake tunautukana Uislamu. Alislam maana yake ni amani. Je, misikitini kwetu, madarasani kwetu tumekuwa wanadini wa amani? Hadha wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad bin Rashid.